Wa amma ziyaratu albid'iyya, ama ziara ya kizushi, ama ziara ya kizushi bid'iyya, fahiya allati tashtamilu ala umur, ni ile ambayo imekusanya mambo. Al-awwal, la kwanza katika mambo ya kizushi katika ziara, ayad'u rasul Allah, ni azairu anayefanya ziara, ayad'u rasul Allah, yeye kumuomba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, wayastaghitha bih, na akaomba msaada kupitia yeye, akamuomba msaada, yastaghitha bih, wayatluba minhu qadaa alhajat, akaomba kutoka kwake amkidhie haja, wa kashfa alqurbat, na amuondolee matatizo, au ghaira dhalik, au yasiyokuwa hayo, akamwomba mtume amponye mgonjwa wake mfano. Mimma la yutlabu illa min Allah, miongoni mwa yale ambayo hayaombwi isipokuwa kutoka kwa Allah. Wewe ukamwomba rasul, hiyo ni ziara bid'iyya, bali shirkia. Ukimwomba rasul umefanya shirki. Fa inna ad-du'a ibadatun, kwani hakika dua ni ibada. Wal ibada la takunu illa lillahi wahdah, na ibada haiwi isipokuwa kwa Allah peke yake. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Kwa ukiomba dua wasiyekuwa Allah umemwabudu. Wa huwa hadithun sahih, nayo ni hadithi sahihi. Akhrajahu Abu Daud, amepokea al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi wa ghairuhuma, na wasiokuwa wawili hao, kama vile al-Imam al-Bukhari kwenye al-Adab al-Mufrad, kadhalika al-Imam Ahmad katika Musnad kutoka kwa An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, anasema wal ibadatu haqqullah, na ibada ni haki ya Allah. Wala yajuzu sarfu shay'in min haqqi Allah ila ghairi Allah, na haifai kuielekeza yoyote miongoni mwa haki za Allah kuielekeza kwa asiyekuwa Allah, ukachinja kwa asiyekuwa Allah au kaika nadhiri kwa asiyekuwa Allah, manake umeitoa ibada ya Allah ukaielekeza kwa asiyekuwa yeye. Yoyote katika yale ya Allah haifai kuelekezwa zaidi ya kwake yeye peke yake subhana. Fa inna dhalika shirkun billah, kwa sababu kufanya hivyo ni kumshirikisha Allah. Naam, Allah anasema qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. فالله تعالى هو الذي يرجى ويدعى، Allah peke yake ndiye ambaye yurja, anatarajiwa, wanamtaraji Waislamu, wanamtaraji. Arraja ni ibada. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan innahum kanu yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Yad'unana raghaba wa rahaba, min ar-raghab katika yake ar-raja, ar-raja wakiwa na matarajio, wanatumai vitu kutoka kwetu, wanatuomba raghaban, yani wakiwa na matarajio nasi, wa rahaba, na wakiwa na hofu nasi. Kwa hiyo ambaye anatarajia shetani, anatarajia uchawi wake, anatarajia tunguri zake, akafanya jambo labda la kibiashara, alafu anataraji kwamba vitu hivi vitamletea wateja, vitamkinga na matatizo, anavitaraji. Hii arraja ni ibada, watu wamtaraji Allah subhanahu wa ta'ala. Wayudaa, na yeye peke yake ndiye anayeombwa, peke yake Allah ndiye anayeombwa, na kuomba ni ibada. Idha salaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, waambie kwamba mimi niko karibu nao. Fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Falyastajibu li ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani, najibu dua za mwenye kuomba atakaponiomba. Kwa hiyo kumbe anaomba yeye subhana. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu niombeni mimi nitakujibuni. Kwa hiyo anaombwa ni Allah. Warasulu sallallahu alayhi wasallam yud'a lah, Na bwana mtume sallallahu alayhi wasallam yeye anaombewa dua, yud'a lahu, anaombewa dua, sio aombwa, aombewa, yud'a lahu, anaombewa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, tunamwombea Rasuli alayhi salatu wasalam. Ati Muhammada alwasila walfadila wab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu, tunamwombea Rasul alayhi salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika, kama ilivyokuja katika sigha. Wala yud'a, wala haombwi yeye alayhi salatu wassalam. Wakadhalika ghayruhu min ashabi alquburi yud'a lahum, kadhalika asiyekuwa yeye katika watu wa makaburi, yud'a lahum, wao huombewa dua, wao huombewa dua. Assalamu alaykum dara qaumi mu'minin, antum mutaqaddimuna wa inna insha Allah bikum lalahiqun, nas'alu Allah lana wa lakum al'afiya, tunamuomba Allah atuafu sisi na awaafu nyinyi, tunawaombea watu wa makaburi. Wala yud'auna, na wala hawaombwi wao kama wao. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, Allah anasema mkiwaomba wafu hawawezi kusikia maombi yenu. Walau sami'u, na lau ikitokea wamesikia. Lau sami'u, harfu gani hii? Harfu imtina' al-imtina'. Walau sami'u mastajabu lakum, harfu imtina' al-imtina'. Wa min al-ma'lumi, na miongoni mwa yanayofahamika, anna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika mtume sallallahu alayhi wasallam hayyun fi qabri, yuko hai kwenye kaburi lake, hayatan barzakhiyatan, lakin uhai wa kibarzakhi, wa kimaisha ya kibarzakhi, sio kama maisha ya kwetu huku juu duniani kwamba anahitaji oxygen, anahitaji sijui kadha. Ana uhai wa kibarzakhi, sio uhai wa kidunia, kwa sababu dur ziko tatu, ad-duru thalatha, daru dunya ina taratibu zake, na kuna darul barzakhi kwenye makaburi ina taratibu zake, na kuna darul akhira ina taratibu zake. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, barzakh, kuna maisha ya barzakhia. Hata aliyeliwa na samaki yuko kwenye barzakh, hata aliyepigwa bomu akachanguka haikupatikana mfupa wake wala kiungo chake, yuko kwenye barzakh. Anasema wa min al-ma'lumi anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam hayyun fi qabrihi hayatan barzakhiyya, na miongoni mwa yanayoeleweka ni kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai katika kaburi lake, uhai wa kibarzakhi, akmala min hayati shuhada, uhai ambao upo katika hali ya ukamilifu zaidi kuliko uhai wanaopata mashahidi. Wa kaifiyatu hadhihi alhaya, na namna ya maisha haya, la ya'lamuha illa Allah, hakuna ayajuae isipokuwa Allah. Bas, maisha barzakh yakoje? Allah ndiye anayejua subhanahu wa ta'ala. Kwa maana usije ukadhani kwamba ukiambiwa wako kwenye starehe, wako kwenye kadha, ukafukua ukataka kuangalia athari ya starehe, kwamba sijaona chochote mimi, hakuna juisi wala hakuna nyama ya choma kwamba walikula pale marehemu. Ni maisha ya kibarzakh, hujui wewe, hakuna yajuaye isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala athari ya adhabu, kwamba umefukua kaburi ukatoa mifupa, unaona athari pale kwamba hapa maiti kaadhibiwa sana hapa mpaka kajikojolea hapa, nimeona huwezi kuona. Ni maisha ya kibarzakh, la ya'lamuha illa Allah. Wa hadhihi alhayatu, na maisha haya ya kibarzakhi, takhtalifu an alhayati qabla almaut, kutofautiana na maisha ya kabla ya kifo. Walhayati ba'da alba'th wan-nushur, na maisha baada ya kufufuliwa, tofautiana kabisa. Ndio maana nikasema ahlu sunna wanaamini kwamba duru ani dar ziko tatu, kuna daru dunia, yani nyumba ya ulimwengu, na kuna darul barzakh, nyumba ya barzakhi, na kuna darul akhirah. Fala yajuzu duauhu sallallahu alayhi wasallama, hivyo haifai kumwomba dua mtume sallallahu alayhi wasallama, wala alistighathatu bih, wala kumwomba msaada na uokozi, lianna dhalika ibadatun, kwa sababu jambo hilo ni ibada. Anayeomba dua ni Allah kwa aya ambazo tumezisoma. Anayeomba istighatha, anayeomba ighatha ni Allah.
Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, kumbukeni mlipomwomba msaada wa kuwaokoa na mazingira tata Mola wenu. Fastajaba lakum, Mola wenu akakujibuni maombi yenu, akakuokoeni kwenye mazingira tata. Kabla ya vita vya Badr, Mtume alikuwa akiomba dua, akiinua mikono akiomba, ewe Allah, ewe Allah, tutekelezee yale uliyotuahidi. Maana Allah akamwahidi mtume wake nusra na ushindi katika vita vya Badr al-Kubra. Ewe Allah, hawa niliokuwa nao hawa wana njaa, walishe. Ewe Allah, hawa niliokuwa nao hawa wako uchi, faksuhum, wavishe. Ya Allah, in tuhlik hadhihi al-isaba fala tu'bad, ukikiangamiza kizazi hiki, ukikiangamiza kikundi hichi kilichokuwa nami pamoja nami siku hii ya leo, kikaangamia kikafa, hutoabudiwa. Anainua mikono mpaka shuka yake ya juu ile, jinsi alivyokuwa akiinua mikono inamwanguka chini. Anakuja Abu Bakar Siddiq anamvisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaendelea kwamba dua mpaka mwisho. Abu Bakar akamwambia, amekusikia Mola wako, atakuitika wito wa ombi lako na ighatha yako. Kweli alhamdulillah, ndicho kilichotokea. Akawaahidi ushindi, wameshinda kwenye vita vya Badr. Akasema idh tastaghithuna, kumbukeni pale mlipomwomba msaada na uokozi Mola wenu, kwa maana ndiye anayeombwa ighatha. Fastajaba lakum, Mola wenu akakujibuni na akakuongezeni idadi ya malaika murdifin, wanaokuja baada ya wanaoshuka, wanakuja hawa, wanashuka hawa, wanashuka hawa. Anasema lianna dhalika ibada, kwa sababu jambo hilo ni ibada. Wal ibada la takunu illa lillah, na ibada haiwi isipokuwa kwa Allah wahdahu, kama taqaddam, kwake yeye peke yake, kama ilivyotangulia huko nyuma. Athani, la pili katika ziara za kizushi, anasema an yadaa yadaihi ala sadrihi, tendo la anayefanya ziara Madina, an yadaa yadaihi ala sadrihi, kuweka mikono yake miwili juu ya kifua chake, kahaiati sala, kama ulivyo muonekano wa sala, akafunga mikono kifuani. Fa inna dhalika la yajuz, jambo hilo halifai. Lianna hadhihi hay'atu khudu'in, kwa sababu muonekano huu ni muonekano wa unyenyekevu, wa dhullin lillah, na kujidhalilisha. Muonekano huu huwa kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Shuri'at fi sala, umewekwa katika sala, haithu yakunu almuslimu qa'iman fi salatihi, wakati ambao anakuwa muislamu amesimama fi salatihi, katika sala yake, yunaji rabbahu, akinong'ona na Mola wake. Waqad kana ashabu rasulillah, na walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi, katika uhai wake, idha wasalu ilayhi, wanapomfikia alipo, la yadauna aydiyahum, hawaweki mikono yao, ala sudurihim, juu ya vifua vyao, inda salamihim alayhi, wakati wa kumsalimia. Walau kana khairan lasabaquna ilayhi, na lau jambo la kuweka mikono kwa unyenyekevu wakati wa kumsalimia Rasul lingelikuwa ni kheri, la sabaqu ilayhi, kwa maana wangeli tutangulia masahaba kunako jambo hilo. Anawaambia wale ambao wanapofika kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kaburi lake wanafanya haia hii mithili ya haia ya anayesali, assalamu alayka ya Rasulullah. Hili ni kosa. Aina hii ya unyenyekevu tumewekewa sharia katika sala tunaponong'ona na Allah subhanahu wa ta'ala, na haifai kuichukua haia hii yenye khudhu'i na adhul ukaielekeza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na masahaba walikuwa wakimsalimia Rasul hawafanyi hivyo alipokuwa hai. Vipi ifae kumfanyia hivyo alipokuwa amekufa? Lingelikuwa jambo hilo la kheri, wangelitutangulia wao kwanza kulifanya. Hakutokuwa na ambaye atakuwa na adabu iliyopea mbele ya Rasul akawashinda masahaba abadan, abadan. Masahaba katika adabu zao wanapozungumza na Rasul hawamkodolei macho, hawamtazami usoni. Mpaka mmoja katika masahaba anasema, na nikitakiwa an asifahu lakum, nikusifieni mtume alikuwa vipi, Lama ataqt, nisingeliweza, kwa kuwa mimi sikuwa nikimkodolea macho bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'dhiman lahu, kwa kumadhimisha na kumheshimu. Tumeelewana vizuri eh? Sasa huwezi kuwa na adabu kwa washinda hawa wenye kusema maneno haya, kina Amr ibn al-As na wengineo. Sasa kama ilikuwa ni adabu kuweka mikono hapa kwa unyenyekevu, salamu alayka ya rasul, lau lingelikuwepo hilo basi usingeliwatangulia masahaba abadan. Dalili kwamba jambo hilo halipo. Kwa hiyo usifanye huo uzushi ukifika pale mahala ambapo watu wanasimama kwa ajili ya kumsalimia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kama ambavyo hawakuwa wakimsimamia masahaba, hawakuwa wakimsimamia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba anapokuja Rasul wanasema hatukuwa tukimsimamia, lima alimna min karahiyatihi lidhalika, kwa kuelewa kwetu kuchukizwa kwake na jambo hilo. Yaani Mtume anakuja alayhi salatu wassalam mahala wamekaa masahaba, kwamba anakuja Rasul tunasimama hivi, hatukuwa tukimsimamia. Sasa vipi leo watu wawasimamie mashekhe? Vipi? Ni adabu gani? Kama ni adabu wangelifanya masahaba, na kama ni adabu basi Rasul hakatai adabu, yeye katumwa aje atufunze adabu, kuonesha kwamba haifai kumsimamia mtu ila wakati wa kumpokea mgeni. Kwa mgeni anakuja ukasimama kwa lengo la kumlaki, hili limeruhusiwa, na yeye alikuwa akilifanya pale anapokuja binti yake Fatima, anasimama kumpokea binti yake. Kwa hiyo wanasema ahlul ilm, kumpokea mgeni kusimama yafaa, lakini kusimama kwa heshima na taadhima kwamba shekhe amepita au anakuja twamsimamia sisi wanafunzi, hilo jambo hawakuwa wakilifanya masahaba kwa kuelewa kwao kuchukizwa Mtume na jambo hilo alayhi salatu wassalam.